Dada, samahani, umeondosha hela yako.
Asante dada. Hela kikoba sijui hata ingekuwaje mwenzenu. Asante, sijui ningeipoteza ingekuwaje. Asante mwana.
Hivi una akili kweli? Nakuuliza wewe una akili? Tumetoka kule kwenye yale makelele yako tupata hata shilingi 10. Tumerudi store pale hela zote zimeibiwa. Haya saizi Mungu atuamua kutuletea hii nuru, umeipoteza pia. Una uzima kichwani mwako wewe?
Yaani kwa hiyo ulikuwa unataka tuibe?
Wewe unasemaje? Wewe chizi eh? Tumeiba sisi hapa. Tumemkaba yule dada. Sisi tumeokota baba yangu, hii tumeiokota ile. Mungu wangu wewe Simoni wewe aliokuloga kia Mungu muombe msamaha.
Sasa mke wangu, mimi kitu nilichokifanya si kitu cha kawaida jamani. Hela ya watu amedondosha hapa, huwezi kujua na matatizo gani. Mimi nimefanya kumsaidia, nimemrudishia hela yake.
Wewe sio mzima hata kidogo wewe. Wewe kichwani kwako hakuko sawa hata. Hata tunaenda kula nini saa hizi? Tunaenda kula nini baada ya sisi kukosa kila kitu?
Mke wangu, hebu kumbuka neno la Mungu linasema.
Tena hayo maneno nataka nisiyasikie kwenye masikio yangu. Unajua hayo maneno yako ndio yanafanya sisi tumekosa hela leo. Tumekosa hela kule, tukaja hapa tumeibiwa kila kitu. Alafu sasa neno limefanya nini? Hilo neno mimi ya nini? Ya nini hayo maneno? Simon. Mungu huyu anawapatia watu wanaume wazuri, mimi kaenda kunipa ile gume gume ambayo yeye mwenyewe kashalishindwa. Sasa nisikilize kwa umakini kwambie Taila. Naomba usiniongeleshe. Usiniongeleshe kabisa. Unanijua.
Vipi? Mbona hivyo?
Shika baba.
Marahaba, kuna nini?
Baba ni Kawina. Tuna wiki sasa hivi anipokelee simu yangu wala jibu meseji zangu, afu nafika namwambia anaanza kunifokea.
Kawina. Mambo ya kipumbavu sipendi. Mambo ya kijinga siyahitaji. Wewe mbona unakuwa kama una akili wewe, nini tatizo? Nataka unielewe nilichokizungumza. Mtoto wa kike ni maua, anastahili kumwagiliwa na kupaliliwa, sio wewe unavyofanya. Nini maana yake unakuwa kama una akili? Sipendi kwa vitu kuviona hapa. Unanipiga kifua eh? Si ndio? Huo unene wa mbuyu wa uchongo story. Nitakupalamia hivyo, nitakuvunja kichwa. Unataka kuleta ujeuri mimi wewe? Sasa mama, wewe nenda, swala lako niachie mimi. Madam swala lako liko mezani kwangu, mimi nitalishughulikia hilo, wala halina wasiwasi. Usiku huu huyu atanyooka kama mkojo wa asubuhi na kila kitu kitakuwa sawa. Atakupigia simu, yaani ninachozungumza kwamba simu yako usiweke vocha, atakupigia si chini ya simu 10,000 mpaka masikio yataota ganzi hayo. Naona vizuri hapo eh? Ondoa mashaka mama, nenda nyumbani kapumzike mapema. Swala lako niachie mimi, usiku linaisha hili.
Baba.
Asante mama, asante mama eh?
Hivi mzee uko serious au?
Wewe unaonaje? Hii ni movie. Bonge la movie nimelicheza mwenyewe. Kumbe wewe mwoga na unajua unatetemeka eh? Safi sana, napenda namna hiyo. Mimi ndio labda pika akakufumania wewe inakuwaje mwanamke yenyewe mmoja tu kama mzizi wa roho anakwenda kusumbua kichwa manake hata kama ingekuwa 90, 100, alfa 10,000 marufuku mtoto wa kiume kutetemeka kwa wadudu. Sio vizuri hapo. Penda sana hiyo. Mimi enzi yangu ninachokueleza ni kwa ngoma naweka papi na kuja papa nikiweka papa kamba shens type na mpaka sasa bado sijapoa. Nini wewe?
Mimi nashangaa mzee, mbona ghafla unakuja unafoka, alafu hivi vitu ambavyo kila siku unaviona na ushavizoea.
Ah, wewe mdau wangu lazima kuna kipindi kidogo nikuchimbie mikwala hapa na pale.
Mzee.
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Ah, haleluya. Mke wangu kule kanisani akina Filipo wananicheka, wanasema eti siwezi kuimba kwaya. Sasa leo nataka nikawaonyeshe. Lazima nikawaonyeshe, wanajua mimi ni nani. Wanasemaga kuna zile kodi zao ya sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu mpaka ya nne. Mimi nikienda napiga sauti ya 12 mpaka wachanganyikiwe. Inaitwa sauti solo. Naitwa Simon mchungaji. Mke wangu, tujiandae tuende kanisani.
Mimi siendi kanisani.
Uvivu mke wangu, uvivu huo. Hebu inukaga tuondoke bwana.
Yaani nahisi nakufanyia masiara. Nikinyanyuka hapa, nikaenda huko kanisani, basi niite mbwa.
Unasema?
Nimesema hivi, nikinyanyuka hapa, nikaenda huko kanisani, basi niite mbwa.
Oh, unafahamu unachokiongea unalopoka? Hivyo una kichaa. Una matatizo ya akili, si ndio? Unalopoka lopoka chochote unachojisikia kuongea, si ndio? Hivyo unafahamu neno la Mungu linasemaje? Petro wa kwanza 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11 unasema, kwa maana anayetaka kupenda maisha na kuiona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Mke wangu, nyanyuka twende kanisani.
Wewe nahisi unielewi vizuri. Subiri. Nataka niende kanisani nikamwabudu Mungu ambaye hana huruma na sisi. Mungu ambaye jana tumetoka tumeenda kulitangaza neno lake. Tumeibiwa pesa zote. Mungu alikuwa wapi? Mbona hakuweka ulinzi wake? Hatupendi. Ili angekuwa anatupenda, angetulinda sisi ambao tunamwabudu. Jioni alihamia hapa hana chochote. Lakini mpaka sasa John ndio mtu ambaye anaweza akatuongoza sisi wote. Leo hii John anamalizia nyumba yake. Tena sio nyumba, ni ghorofa. Hivi kwa nini unapenda kuihangaisha akili yako kujiuliza wanaume wenzio wanafanikiwa vipi? Unahangaikia kitu ambacho wewe hakina faida na wewe. Mungu gani ambaye hakuongoza wewe katika kuyafanya anayofanya wanaume wenzio? Ulishawahi kuuliza wanaume wenzio wanahangaikaje? Kuna njia nyingi za kutafuta maisha. Wanaume wenzio wanaenda kwa waganga. Wewe umekaa unapiga piga makelele ovyo barabarani kama chizi. Tunaona tunaongozwa na jua pale pasipo na faida. Ulishawahi kuuliza Mungu atatubadilisha lini maisha yetu? Kuanzia leo, kuanzia sasa ninavyozungumza, sitaki kulisikia hilo neno lako la kanisani. Sitaki